Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo katika madrasa ya Muslim Qadiria hapa Bagamoyo. Leo hii ni mahafali ambayo yanafanyika mazazi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao kama waasisi wa Qadiria wameanzisha jambo hili hapa, lakini pia mbele yangu nakutana na Sheikh Ostaz wa madrasa hii ambaye anaweza kutupa historia kwa ufupi kuhusiana na madrasa hii ilianza lini na mpaka sasa hivi ni mwaka wangapi, lakini pia atupe takwimu pengine madrasa hii ishatoa watu wangapi na wako sehemu gani ambao wanaweza kufundisha. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV, Sheikh unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad bin Sud. Mimi ni mtoto wa marhum almarhum Maalim Sud bin Khamis ambaye ni muasisi wa madarasa hii ya Muslimul Qadiria. Naam.
Pengine Sheikh, madrasa hii ilianza lini na sasa hivi ni mwaka wangapi?
Naam, kwa takribani madrasa hii imeanzishwa ndani ya miaka 40 nyuma iliyopita. Ina takribani miaka 40 madrasa mpaka sasa hivi toka ilivyoanzishwa. Naam.
Na matarajio sasa, miaka 40 ni kirefu Sheikh, pengine ishatoa watu tofauti tofauti kupeleka katika sehemu husika.
Na madrasa tangu ilipoanzishwa mpaka hapa ilipofikia ishatoa waalim, mashekhe, maustadhi mbalimbali. Wapo sehemu nyingi, wapo Dar es Salaam, wapo Tanga, wapo Morogoro, ni wengi sana waliotoka katika madrasa hii ya Muslimul Qadiria kwa Maalim Sud bin Khamis.
Wito wako sasa kama ustazi ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika kuhudhuria mazingira kama haya?
Wito wangu kwa waumini wa Islam kwamba tusiyaache haya majambo tulioachiwa na wazazi wetu. Unajua kama hili jambo hapa hatujaanza nalo sisi, wameanza baba zangu pamoja na mababu zangu. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu na waumini wote wa dini wa Kiislamu kwamba tusiache kumsabihi Mwenyezi Mungu, tusiache kumtaja Bwana Mtume Muhammad, kwani sherehe hizi ndani ya muda kama huu tuliokuwepo nao wa kidunia huwa yanapigwa vita sana. Hivyo nawaomba Waislamu kwa hali na mali, Allah Allah, tusiache kuyafanya haya majambo.
Nakushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyu ni mmoja kati ya waasisi wa madrasa hii ambaye ameachiwa na marhumu shehe wake Sheikh Masudi, lakini pia anaomba Waislamu kuendeleza mambo kama haya. Madrasa hii ina miaka takriban miaka 40 mpaka sasa hivi, lakini pia imetoa watu tofauti tofauti kupeleka katika sehemu mbalimbali. Wapo wanafunzi ambao wametoka madrasa hii sasa hivi ni maimamu katika sehemu mbalimbali, wako mikoa ya Dodoma, Tanga na sehemu zingine kibao ambako wanafundisha, lakini pia amesisitiza Waislamu kwamba wasiache kuendeleza mambo kama haya ya dini ya Kiislamu, kwamba ni jambo mazuri zaidi. Endelee kuwa nasi, mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabikha TV Online.